Mzee wangu alivyokuambia bwana, nyumba kama unavyoiona hapo, nyumba fresh kali nzuri. Hii hapa niko kuongea naye mwenye nyumba kupiga rangi hapa chap. Chumba sebule katikati. Choo cha kujitegemea, kile kule choo cha public. Choo kile kule, jiko tuchagua mwenyewe uweke wapi. Lakini nyumba kama unavyoiona kama nilivyokuambia 150. Nyumba fresh kabisa imekaa vizuri hapo, ili fresh maji kwa nini? Usubuhi tu yani. Mtenki ule pale ule. Msini tanki. Muona pale fresh. Yaani huku mwenye nyumba ukishampa kodi yake akusumbui, yaani masuala ya simu, yaani masuala ya nini. Yaani huku usubuhi na mapema. Ni wewe kumuchamucha kujiachia hapo majani wa huku wanangu usubuhi tu majani wa huku una hela siku una njaa unagonga hodi tu.
Hebu acha maneno mengi wewe dalali wewe.
Na kupanga mzee wangu.
Unanipanga kitu gani?
Yaani fresh tu yani.
Asa mimi si ndo bosi?
Alafu kingine kitu ambacho ukijui sasa huku mtaa huku. Mtaa huku kitu ambacho ukijui ambacho watu wengi hawakijuagi. Hapa.
Wewe ni dalali au ni mwimba taarabu au ni kishandu?
Matusi tena.
Yaani nyinyi akili hamna, nyinyi ni wapumbavu.
Sasa point nimesifia biashara yangu.
Hakuna pointi ambayo unaizungumza, unaongea tu manjegeka, unaongea maujinga ujinga tu ambayo eleweki.
Mzee dharau sasa hizo.
So dharau, mimi nakwambia ukweli. Sasa kwa taarifa yako, hii nyumba mimi sijaipenda hii.
Haya ndio maana kusema sasa.
Hii nyumba Mbagala hii.
Ndani tailizi umbabu.
Acha ujinga wewe, taizi kitu gani wewe?
Ndani gypsum juu.
Nisikize nikwambie. Hivi kweli mzee mzima na akili zangu timamu unakuja kunipangisha katika nyumba kama hii? Hasa kwa taarifa yako nakwambiaje? Mimi sio mjinga, madalali mimi nawaelewa nyinyi. Yaani hamchelewe kwenda kumpangisha mtu nyumba hata jangwani pale. Unasema nyumba iko fresh, siku ya siku kunyesha mvua, mafuriko mimaji inajua inafika paka juu ya bati.
Sasa hapa Tabata hapa si Jangwani.
Hata kama Tabata, hebu angalia maji yalivyojaja hapa. Yaani jua tu limepiga lakini naona mitope hii. Yaani siku ya siku utakuja kunipangisha mimi hapa je kutoka na mtumbwi hapa.
Yaani hapa vuna yeye michizi ya maji sio kama siji maji. Hapa maji mvua ikinyesha hapa kweli, mvua ikinyesha maji kweli yanajaa mpaka kwenye kiuno. Mvua ikinyesha. Lakini mvua ikikata pale, ikisakata tu. Utasahau kama kuna mvua.
Acha kunitia sound bwana, ujinga mimi sitaki bwana huo.
Amini nakwambia. Utasahau yani.
Umenisikia?
Alafu kingine umesikia? Kingine humu ukipanga mitumbu ya dharura hii ingawa maji hamna, mafuriko hamna.
Au sio?
Mitumbu ipo. Ingawa alafu kuna life jacket ndani humu.
Ah. Kwa hii ni nyumba au ni meli au ni boti? Maana boti, meli ndio ina life jacket. Eh? Ndio ina vitu ambavyo vya kujenga katika maji hivyo.
Nyumba za kisasa ambazo zinajengwa za kisasa nyumba nyingi, nyumba za kisasa nyingi za muundo wa meli.
Ya sasa. Eh. Kwa hiyo kuna meli huko.
La nini huduma ya kwanza mtumbwi, life jacket.
Kuna boti huko. Mtumbu humo. Ah. Kwa hiyo hili ni ghala hili, sio nyumba hii.
Fire extinguisher ipo pia.
Au sio? Mimi na sepa zangu bwana, mimi nyumba siipenda hii.
Kwa hiyo nyumba vipi mzee wangu?
Sitaki nyumba. Ishi mwenyewe kama unaitaka wewe dalali.
Kwa hiyo niendelee kukutafutia au basi tutaki kazi na mimi?
Wewe hauna udalali wewe. Hii nyumba kaa wewe au kakae na mke wako. Afu leo mimi nilikuwa na watoto zangu hao watatu, wanawake watatu nilikuwa nao leo. Ambao nilikuwa natarajia nipange nyumba jioni unaleta nije kuwafanyia shughuli zangu ambazo unajua mwenyewe. Yaani kifupi nije kuwatia ngendembwe. Sasa nyumba kama ya watoto, mtoto ametoka German. Eh? Mtoto ametoka Uturuki. Mtoto ametoka Bombay. Eh? Mtoto mwingine ametoka South Africa, wanne.
Sasa babu, basi poa mzee, miluzi mwingi fahamu akaliwa.
Umeona?
Nipe changu basi weka bibi tushikaze tumalize hapo.
Wewe bwana, muonekano wako unaona wewe ni kishandu, wewe ni mwizi. Wewe ulikuwa unataka kuniibia mimi, nishakushtukia wewe. Au nikuitie kelele za wizi hapa? Nikuitie kelele za wizi?
Mtani kwangu.
Eh.
Mtani kwangu mimi.
Nikuitie kelele za wizi?
Mtani kwangu mimi.
Wewe ni kishandu, wewe mwizi wewe unaonekana wewe. Wewe mwangalia muonekano wako jinsi ulivyo.
Unitie wizi mtani kwangu mimi.
Utajua kama mtani kwako au wapi wewe.
Hebu ita afu na mimi nitaita.
Mimi mwenyewe superstar mtaani hapa.
Sikia basi, ita mwizi afu na mimi nitaita.
Hebu acha zako bwana.
Tumalize. Mzee njoo kwa njoo.
Nije kufanya nini?
Sikia ngwambie. Wewe kama nyumba hujapenda ondoka zako nitoe basi changu mimi.
Chako kitu gani? Nikupe chako nikupe kitu chako kitu gani nikupatie mimi?
Cha udalali. Cha udalali.
Hebu acha ujinga wewe, uda gani ambao umefanya wewe?
Wewe si nimekuleta hapa?
Sawa ndio umeleta kwa tumekuja watu wawili.
Ndio.
Wewe umetembea hujatembea?
Nimetembea.
Mimi nimetembea sijatembea.
Umetembea.
Asa unachotaka unataka kitu gani?
Wewe unapajua hapa.
Wewe ulinibeba kunileta hapa. Asa nikulipe kitu gani? Acha ujinga.
Babu wewe, babu sikia.
Wewe nitakuharibia.
Nisikilize. Miluzi mingi fahamu akaliwa ujue. Nipe changu niondoke.
Mimi sikupi chochote cha kunitishia wewe. Wewe unaongea kitu gani mjinga wewe?
Mzee, ogopa sana mandazi ya Mungu. Unaelewa? Mandazi ya Mungu yanatoa nini? Nundu. Mandazi ya Mungu yanatoa nini? Chongo. Mandazi ya Mungu yatapasua. Mandazi ya Mungu mdomo unavutika. Heshimu sana. Nipe langu. Hapo kwa hiyo mandazi ya Mungu ya sehemu yapo. Hapa sasa tulipo mandazi ya Mungu yapo mengi tu. Hapa tulipo mengi tu yapo. Kwa hiyo heshimu na nipe langu. Yaani kama kuna kitu kijui, mimi sio professional dalali. Mimi niko jela nimefungwa. Nishasoma. Nimetoka jela, kazi yangu sina kazi ya maana kufanya, sijasoma. Nimehamia kwenye udalali. Ushaelewa? Na mimi kesi ya jela ushandu, Utapeli, wizi, ubakaji. Umeelewa vizuri sana hapo? Heshimu. Huko vipi? Vipi huko?
Shika lako. Shika lako. Eh?
Hela moto wapi?
Kwani vipi?
Hela moto wapi?
Kwani ulikuwa unataka kitu gani?
Hela utoe huko kwenye nini?
Ujue mwenyewe nishaishi jela. Watu wanahifadhi hela sehemu tofauti tofauti. Kuna mwingine anahifadhi nyuma, kuna mwingine anahifadhi ndani. Wanawake wenyewe wanahifadhi hela katika maziwa. Sehemu sehemu kuhifadhi huku. Shika lako bwana udari. Usitake lako udari.
Mzee.
Hela udari shilingi ngapi?
10,000.
Sio shilingi 5,000.
5,000.
5,000.
Ndio.
Mimi nakupa shilingi 10,000 yote, shika hela yako hiyo. Mwingine usiletee biashara zako za kijinga jinga, utakudanganya udari.
Naitaka sema lakini sasa nitoka hiyo hapo. Sio kweli, sio kweli. Anka ifue. Shida hivi sio kweli. Mzee nikomoa naifua hii.